Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Taswira ya kisiasa humu nchini inashuhudia mabadiliko makubwa baada ya chama cha Amani National Congress ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi kuvunjwa rasmi na kuungana na chama cha United Democratic Alliance UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto. Hatua hii inaashiria mwisho wa enzi moja na mwanzo wa muungano mpya wa kisiasa. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hatua kubwa ya kisiasa, chama cha Amani National Congress almaarufu ANC kinachoongozwa na Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi kimevunjwa rasmi na hakipo tena kama chama cha kisiasa nchini Kenya.
Na mimi nataka niwaambie, President vile anafanya hiyo kazi, his job is to unite all Kenyans.
Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alipitisha hatua hiyo kupitia tangazo rasmi, akieleza kuwa azimio hilo lilipitishwa katika kongamano maalum la wajumbe wa kitaifa mnamo Februari tarehe 7 mwaka 2025, na kuvunjwa kwa chama hicho kulianza kutekelezwa rasmi Machi tarehe 7 mwaka 2025.
You cannot be partyless and then you want to form opinion within politics. The first thing is also to organize yourself within political parties.
Hatua ya ANC kuvunjwa inafuatia uamuzi wake wa kuungana na chama cha United Democratic Alliance almaarufu UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto mnamo Januari tarehe 17 mwaka 2025.
Yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, I want with a lot of gratitude to thank you for making it possible for all Kenyans to work together.
Vyama hivyo viwili vimeungana chini ya jina jipya la United Democratic Alliance Party, hatua inayolenga kuimarisha ushawishi wa kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Ukiona hiyo move anafanya ya kusema kwamba alete watu wa opposition tufanye kazi nao pamoja, it is because he wants to see progress. It is because he worries about the people of Kenya.
Mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire alitangaza mipango ya kubadilisha chapa ya chama hicho ikijumuisha mabadiliko ya nembo na rangi ili kuakisi muungano huo mpya.
No time will our individual and party interests become more important than those of the nation.
Muungano huu unakuja wakati wa mabadiliko makubwa ya kisiasa. Wiki moja tu iliyopita, UDA ilisaini makubaliano ya ushirikiano na chama cha Orange Democratic Movement almaarufu ODM kinachoongozwa na Raila Odinga, hatua inayolenga kuimarisha umoja wa kitaifa na kushughulikia changamoto za kijamii na kiuchumi. Hata hivyo, ushirikiano huo umeibua wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wanachama wa UDA kuhusu athari zake. Wakati huo huo, muungano unaoongozwa na serikali unakabiliana na changamoto za ndani. Chama cha Democratic Party of Kenya kinachohusishwa na waziri wa huduma za umma Justin Muturi kimetangaza nia yake ya kujiondoa kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza, kikitaja maendeleo ya kisiasa yasiyokubalika. Matukio haya yanaashiria kipindi cha mabadiliko makubwa katika taswira ya kisiasa ya Kenya, huku miungano ikibadilika na kuvunjika wakati viongozi wakijiandaa kwa uchaguzi wa siku zijazo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.